Katika mikiki mikiki ya nyumbani, na tunaanzia pale katika shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania, TFF, ambapo kaimu kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Mwalimu Hemed Suleiman Morocco jana majira jioni jioni hivi ameweka jeshi lake ambalo linakwenda kujiandaa kwa ajili ya michezo ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, Zambia ambayo Chipolopolo, jina la mchezaji nyota wa kikosi cha Simba halikuwepo kwenye ile orodha ya wachezaji wa timu hiyo ya taifa. Na kikosi ambacho kimeitwa kambini na mwalimu Hemed Suleiman Morocco ni pamoja na magolikipa ni Ali Salim Abu Twalibu Msheri wa Young Africans, lakini Kwesi Kawawa ambaye anacheza kule Sweden pamoja na Yona Godfrey Amos wa Tanzania Prison. Jina ambalo Fahima Bena kipindi fulani akanasema kwa kiwango chake kwa nini hatulisikii jina la Yona Amos? Lakini kwa upande wa mabeki yupo Haji Mnoga ambaye anacheza Uingereza katika klabu ya Aldershot Town, lakini pia lipo jina la Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anacheza kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia lipo jina la Ibrahim Hamadi Bacca ambaye anacheza Young Africans, lipo jina la Nickson Kibabage ambaye anacheza Young Africans, lipo jina la Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye anacheza katika kikosi cha Simba, lipo jina la Lameck Lawi ambaye anacheza katika kikosi cha Coastal Union, lipo jina la Israel Mwenda ambaye anacheza katika kikosi cha Simba, lipo jina la Mukrimu Isa ambaye anacheza katika kikosi cha IFFC, lipo jina la Lusajo Mwaikenda ambaye anacheza katika kikosi cha Azam FC, lipo jina la Pasco Msindo ambaye anacheza katika kikosi cha Azam FC, lipo jina la Nathanael Chilambo ambaye pia anacheza katika kikosi cha Azam FC. Lakini katika upande wa viungo lipo jina la Novatus Dismas ambaye anacheza Shakhtar Donetsk ya pale nchini Ukraine, lipo jina la Yusuf Kagoma ambaye anacheza katika kikosi cha Singida Fountain Gate. Lipo jina la Maurice Michael ambaye anacheza RFK Novi Sad ya Serbia, lakini pia lipo jina la Himid Mao Mkami ambaye anacheza katika kikosi cha El Gaish Sports Club ya pale nchini Misri. Lipo jina la Faisal Salum Abdallah Feitoto ambaye anacheza katika kikosi cha Azam FC. Lipo jina la Mudathir Yahya Bas ambaye anacheza katika kikosi cha Young Africans. Lipo jina la Yahya Zaid ambaye anacheza katika kikosi cha Azam FC pamoja na Abel Josia ambaye anacheza TDS kwa maana TFF Academy. Lakini kwa upande wa washambuliaji lipo jina la Edwin Balua ambaye anacheza katika kikosi cha Simba, lipo jina la Simon Msuva ambaye anacheza Al Najma FC ya pale nchini Saudi Arabia, lipo jina la Kibu Dennis ambaye anacheza katika kikosi cha Simba, lipo jina la Cyprian Kachwele anayecheza Whitecaps FC ya pale nchini Marekani, lipo jina la Ben Starke ambaye anacheza Leicester Town ya pale nchini Uingereza, lakini lipo jina la Charles M'Mombwa ambaye anacheza Macarthur FC ya pale nchini Australia, lakini pia lipo jina la Waziri Junior Shentembo ambaye anacheza katika kikosi cha KMC, lipo jina la Ibrahim Hamadi ambaye anacheza Zimamoto ya pale Visiwani Zanzibar, lipo jina la Kevin John ambaye anacheza Genk ya pale nchini Ubelgiji, lipo jina la Abdul Suleiman Sopu, I mean Abdul Suleiman Sopu ambaye anacheza Azam FC, lakini pia lipo jina la Clement Mzize ambaye anacheza katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ambayo yameitwa na mwalimu Hemed Suleiman Morocco. Anasema wachezaji wa Young Africans na Azam FC watajiunga baada ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Kwa majina hayo, majina mengi pia yameingizwa. Kuna wengine ambao wameitwa kwa mara ya kwanza, lakini kuna wengine ambao wamekuwa wakiitwa wakitoka wakiitwa wakitoka. Kuna chochote ambacho tunaweza kukizungumza kwa kikosi hichi, kwa maana ambacho kimeitwa na mwalimu Hemed Suleiman Morocco? Hakuna jina la Dickson Job wa Young Africans, hakuna jina la Mzamiru Yassin wa Simba, hakuna jina la Mbwana Ali Samatta, captain wa timu ya taifa ya Tanzania.
Nafikiri hapa issue ni kwamba yeye mwalimu yeye mwenyewe ameona kuna wachezaji ambao kwa jicho lake ameweza kuwaona kwamba wana kiwango bora, lakini binafsi Ukiacha wachezaji wengine ambao wamekuwa wakiitwa mara kwa mara, lakini tunaona kuna muda performance zao haziendi kuridhisha kwenye upande wa performance timu ya taifa. Lakini binafsi ukitaja miongoni mwa masenta baki bora kwa ligi ya Tanzania, huwezi ukaacha kulitaja jina la Dickson Job. Yaani hakuna engo ambayo utaweza kufichamia ukwepe kwamba Dickson Job siwezi kumjumuisha kwenye kikosi changu ambacho kitakuwa ama kwenye listi ya wachezaji ambao wanawania pengine tuzo ya beki bora. Hiyo ni ngumu sana. Mechi za Yanga zote amekuwa kwenye performance ya hali ya juu kuanzia CAF Champions League, unakuja kuangalia kwenye upande wa ligi kuu. Na unajua wakati anasajiliwa ndani ya Yanga hakuwa ni mchezaji ambaye tunaamini anaenda kupenetrate moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, lakini baadaye aliprove hilo licha ya kimo chake watu walikuwa wanazungumza sana, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, moja ya vijana ambao wamewini aerial balls nyingi kwa upande wa ligi kuu ni miongoni mwa wachezaji Dickson Job. Yaani kimo chake ni kifupi, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwenye kuwini mipira ya hewani.
Dickson Job.
Maanake hakuna shida kwenye swala la kimo chake, lakini tukirudi kwenye utulivu wake, akili yake, jinsi ambavyo huwa na seti wakati akiwa na mpira na wakati hana mpira, kuna namna ni moja ya wachezaji ambao kwa taifa letu tunapaswa kuweza kujivunia na mchezaji kama huyu. Yaani anakuhakikishia kwenye ligi ama kwenye timu ya taifa akipatiwa jezi, kuna namna performance yake haiwezi kushuka chini. Asilimia kubwa mechi zote za Yanga ambazo amecheza msimu huu, yeye amekuwa ni panga pangua. Yaani Baka pamoja na Jobu atacheza, ama iwe ni Jobu pamoja na Mwamnyeto atacheza, lakini ni ngumu sana kumweka benchi, na kuna muda alimpa wakati mgumu sana mwalimu Nasruddin Nabi kipindi cha msimu uliopita, ikabidi atengeneze muundo wa kwamba sasa nitamweka nani benchi, nimweke Baka ni ngumu, nimweke Jobu ni ngumu, nimweke Mwamnyeto benchi ni ngumu. Yani wote walikuwa kwenye performance ya hali ya juu sana. Mwalimu ikabidi awe anaenda na back 3, na hiyo ilienda kumlipa. Mwisho wa siku tunakuja kuangalia Gamondi ameenda moja kwa moja kuenda kumtumia Jobu kwenye mechi zote ambazo anakuwa anacheza, Jobu utamkuta pale. Hata kwenye rotation ambazo huwa anazifanya mwalimu, kuna muda anaamua kuwapumzisha wachezaji wengine, lakini utamwona amempumzisha Baka, halafu anaenda kuchukua ile nafasi ni Gift Fred, anapacha na Dickson Job. Na sasa hivi tumeona asilimia kubwa yeye ndo amekuwa akivaa kitambaa cha unahodha kwenye kikosi cha Yanga. Maanake ni mchezaji licha ya kwamba kuna namna Bakari Mwamnyeto anakuwa hana ule mwendelezo wa kiwango chake kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, kuna muda yeye asilimia kubwa kitambaa kinabaki kwake. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwa mwalimu, yawezekana yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye swala la ugomvi kati yake na Dickson Job, nafikiri walipaswa kuyamaliza, kwa sababu hapa ni interest ya taifa kwa ujumla.
Ndio.
Tunaangalia kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Inawezekana mchezaji akawa na utovu wa nidhamu, yes, mkamaliza mkajua kitu gani cha kukifanya, na kama imeshindikana, basi waangalie namna ya kulibeba taifa kwa kuweka tofauti zao pembeni, kwa sababu mpira wa miguu unahitaji wachezaji ambao wako bora waende wakatumie timu, watumikie timu za taifa. Tunaangalia hata Ulaya wachezaji kuna muda ukija kuangalia kwenye masuala ya nje ya uwanja nidhamu zao ni mbovu sana, lakini walimu bado huwa kuna muda wanaweka utofauti pembeni, kwa sababu mchezaji ana uhakika akiingia uwanjani anakupa kitu ambacho kiko 100%.
100.
Lakini issue ukija kuangalia kwenye hichi ambacho kinaelezwa kati ya kocha wa timu ya taifa Hemedi Suleimani Morocco na Dickson Job, issue yao ni ugomvi ambao pengine yes, ulizungumzwa kwa sababu alimwambia
Hivi kuna ugomvi kumbe? Yeye alisema kwamba mchezaji alimwambia akacheze upande wa kulia, lakini mchezaji mara zote anacheza center back.
akavae wa kulia center back.
Kwa hiyo ule ni ugomvi, kwani tunautemu kama ni ugomvi?
Of course ni tofauti kwa sababu mwalimu alivyotem kwamba wewe nilikwambia ukacheze namba 2 ukanigomea, na wakati baadaye yes kwamba umenigomea huu upande umesema haupo comfortable, wakati mimi yes, na baadaye akaenda akacheza.
Kwamba utovu wa kinidhamu, na baadaye akacheza kwenye kikosi chake.
Kwa hiyo hiyo inatafsirika kwamba ni misunderstanding, mwalimu hajapendezwa na hicho kitu na mchezaji mwenyewe hakupendezwa kupelekwa upande wa kulia ambapo yeye anaamini.
Lakini hichi kitu mbona huwa tunakiona hata kwenye ngazi ya vilabu, si ndivyo Shalom? Kama mchezaji akiwa hana discipline nzuri, kwa maana ya utovu wa kinidhamu, mwalimu huwa anaopti kwenye kumwadhibu kwa maana ya kutokumpa nafasi ya kucheza.
Ni sawa,
Tunakiona kwenye ngazi ya vilabu.
lakini kwenye timu ya taifa sasa itakiwi kuwa hivyo. Unajua, kwa mfano ukiangalia pale kwenye timu ya taifa ya Uingereza, Three Lion.
Yeah.
Three Lion wenyewe kwa upande wao, mchezaji kama Phil Foden ameshakuta na matukio ya utovu wa kinidhamu, alitoroka kambini.
Yeah.
Alitoroka kambini, alikuwa na mchezaji mwenzake, jina limenitoka. Lakini baada ya kutoroka mwalimu Akamuondoa kwenye nini? Kwenye kikosi chake. Baada ya muda tumeona miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana msimu huu ni yeye. Je, mwalimu ameacha kumuita? Amemuita. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mambo binafsi inabidi uyaweke pembeni na kuna mambo mengine inabidi yaendelee. Karim Benzema pamoja na Frank Ribery washawahi kukutwa na hujuma nzito kule kwenye timu ya taifa. Kama utakumbuka sakata lao. Lakini baadaye
Ndio, hata yeye kwenye michuano ya kombe la dunia
ilienda Karim Benzema kuitwa, lakini mwisho wa siku ule ukubwa na kiwango cha Karim Benzema kilikuja kumuita na alienda kuchukua ile Euro ya National League, Euro National League Ufaransa alichukua. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi tu umwache mchezaji, yani kiwango kizungumze, na kiukweli no doubt miongoni mwa wachezaji ambao ni masenta back wazuri wazawa ni unamsemea Dickson Job.
Kiwango kizungumze. Wazuri, yes. Dickson Job.
Lakini sasa hatukatai kwenye hiki kikosi ambacho kimeitwa, unaona moja kwa moja wachezaji wote walioitwa na uwezo.
Na mimi nitaka kwenda hapo. Yes.
Yani no doubt wachezaji wote walioitwa na uwezo. Tuende kwenye mabeki wa katikati, Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu ana experience, ana uwezo, lakini Ibrahim Ahmadi Bacca pia ana uwezo. Tuende kwa Lameck Lawi, ana uwezo. Tuende kwa huyu Lusajo Mwaikenda pia ana uwezo kucheza katikati, pia ana uwezo. Tuende kwa huyu Mukrim Isa, na yeye pia anacheza katikati. Na yeye pia ana uwezo.
Anacheza EFS.
Yeye ana uwezo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona wachezaji wote walioitwa na uwezo, tunaweza tusiangalie sana kwenye hii changamoto ya mabeki.
Walioitwa.
Na ukitaka kujua kwamba hiki kikosi kina mabadiliko ni kwamba hata Novatus Dismas msimu huu hajaitwa kama beki, ameenda kuitwa kama kiungo.
Hajaitwa kama bek, yeah. Kama kiungo.
Labda tujiulize sana sana kwenye viungo hapa hawa ambao wameitwa. Je, pengo la Mdhamiru Yasini lipo au halipo? Kwa sababu kwa upande wangu mimi, kwenye upande wa beki hususan msimu huu mabeki wa pembeni ni wengi sana.
Yeah.
Haji Mnoga upande wa kulia, huyu ni beki.
Upande wa kulia.
Tuende kwa Nixon Kibabage upande wa kushoto, huyu ni beki.
Upande wa kushoto.
Mohamed Hussein kushoto, huyu ni beki.
Upande wa kushoto.
Tayari reserve wake ameshapatikana hapa.
Lakini pia Israel Mwenda upande wa kulia.
Tuende kwa Israel Mwenda kulia, reserve wa upande wa kulia imeshapatikana. Lusajo Mwaikenda kulia, reserve imeshapatikana. Pascal Msindo anaweza kucheza katikati.
Lakini anaweza akacheza katikati pia.
Pascal Msindo kushoto, huyu imeshaonekana kabisa reserve ya tatu. Nathanael Chilambo kulia, sababu za upande wa kulia katikati, za upande wa kulia ziko tatu, upande wa kushoto backline zipo tatu. Swala mimi kwangu mimi naona hapa kwa haraka haraka ipo kwa makipa na viungo.
Makipa dauti iko kwenye nini? Yaani mashaka yapo wapi? Na kuna makipa ambao pengine ni bora kuwazidi hao wameachwa.
Kwa mfano kwa upande wangu mimi kwa haraka haraka, Ali Salim hajapata game time.
Hajapata game time, yes.
Abu Twalibu Msheri hajapata game time.
Hajapata game time, ndio.
Kwesi Kawawa huko aliko hatujui kama na hiyo game time ya kutosha.
Lakini amekuwa na performance nzuri akija Kwesi Kawawa.
Bado mimi kwa performance yake bado nina doubt. Unajua Kwesi Kawawa na Ali Salim viwango vyao havipishani sana.
Sasa mimi nimeuliza swali.
Yaani zile skill ability hazipishani sana.
Mimi nimeuliza swali kwa hawa magolikipa ambao wameitwa.
Kwangu mimi ninavyoona. Naam. Naam. Naam.
Ujaribu kutizama kwa magolikipa wengine ambao wamesalia ambao ni wazao wa Tanzania. Kuna doubt kwamba mwalimu ameshindwa kumuita fulani kutokana na kiwango chake kipo bora, lakini amewaita hawa, ama hawa ndio ambao wapo ndio option ambayo tuko nayo.
Kwa mfano ukiangalia kwenye ligi yetu kuna golikipa ambaye ukiachana na Yona Amos, kuna golikipa ambaye ana kiwango kizuri sana.
Yes. Anacheza?
Constantine Geita Gold. Constantine mpaka sasa ana clean sheet 10.
Hapana. Hapana, mimi nitakataa.
Clean sheet 10 na ana save 28.
Kuna muda Shalom tulisema Constantine anapaswa kuitwa.
Naam. Naam.
Kuna muda.
Naam.
Muda ambao timu yake pengine ilikuwa inafanya sio vizuri, lakini yeye alikuwa anaibeba timu.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi ukijaribu kutizama kile kiwango cha Constantine Mashaka, kuna namna kimedrop kutoka kwenye kile kiwango ambacho kilimuondosha golikipa ambaye ameenda Mashujaa.
Sasa ngoja kwanza Naam.
Yes, kwa sababu kiwango cha Constantine kuna namna yule golikipa anaitwa nani hivi ambaye ameenda Mashujaa, atoka Young Africans.
Sasa ngoja kwanza nikwambie kitu. Johora.
Eric Johora akatoka Yanga akaenda Geita.
Johora Eric.
Alivyoenda Geita akakutana na Constantine Mashaka. Kile kiwango cha kipindi kile na kipindi hichi ambacho timu inaitwa ni vitu viwili tofauti, na wakati ambapo walimu wanaita timu Kuna namna huwa wanaangalia current performance, si ndivyo?
Naam.
Ehe, sasa kwenye current performance ya Constantine Mashaka
Sasa hata ukiangalia kwenye current performance ya Yona Amos sio bora sana. Unajua Yona Amos kuna kipindi mpaka golini alikuwa akai.
Yeah.
Sasa ngoja kwanza nikwambie, Constantine katika mechi 19 ambazo amecheza amefanya save 28 na ana clean sheet 10.
Ndio.
Ina maana ni michezo 9 tu ndo ambayo alienda kuruhusu magoli. Constantine kijana ambaye amemzidi John Nobo ambaye amecheza michezo 24, ana clean sheet 9 na ana save 31. Kwa upande amemzidi pia Ayub Lakred ambaye amecheza michezo 16, ana saves kama 15 na ana clean sheet 8, ingawa aliongeza weekend hii. Twende pia amemzidi Mohamed Mohamed ambaye katika mchezo 16 ana clean sheet 7, ana save 25.
Anacheza Dodoma.
Pia amemzidi Mohamed Mustafa ambaye katika mchezo 15 ana save 9, ana clean sheet 7. Kwa hiyo unaona moja kwa moja tukienda kwenye takwimu, kijana Constantine kwangu mimi ningeweza kumuingiza, ningemwacha Ali Salum au ningemwacha Kesi Kwesi kwa hawa.
Tunamzungumza Abdultwalib Mshery ambaye hakuwa na game time, lakini akiingia golini, akikaa golini hakuna mashaka.
Yes, yani kwangu mimi kwa Abdultwalib Mshery ningemuita.
Nafikiri hata pia wanaangalia na class.
Ndio.
Yani class form, lakini issue kwenye eneo la magolikipa asilimia kubwa makocha wengi huwa wanaenda kuangalia klasi yake. Kuna muda mchezaji anaweza kakaa bench sana, lakini wanafahamu ubora wake, ila kwenye upande wa wachezaji wetu wa Tanzania kitu kimoja ambacho kinawasumbua ni ile form. Yaani kutengeneza form alafu klasi pia. Wachezaji wengi unakuta form zao. Leo hii tunaweza tukamwona Constantine Malimi kaperform bora sana akiwa na clean sheet 10 msimu huu mpaka sasa. Pengine mechi ya mwisho anaweza akapata clean sheet mbele ya Azam FC. Inaweza ikafikisha ya 11, lakini msimu ujao kumpata Constantine inakuwa ni changamoto kubwa. Ingawa naheshimu kile ambacho alienda kukifanya ndani ya Geita, kwa sababu ni mchezaji ama ni golikipa ambaye kabla ya msimu hakuwa ni golikipa namba 1, na alienda kuaminiwa baada ya magolikipa wawili kuwa wanafanya ndivyo sivyo ndani ya kikosi cha Geita. Akaenda akaaminiwa mechi takriban 4 zilienda kumpa ugolikipa namba 1 kwenye kikosi cha Geita, na baada ya pale ni kwamba aliweza kufanya save nyingi na clean sheet 4 mfululizo. Ni pale ambapo alianza hata kuimbwa midomoni mwa Watanzania. Baada ya pale mwendelezo wake tumeona kitu gani ambacho kimeenda kufanyika. Issue ni namna ambavyo wanaweza wakaweka ufalme wao kuendelea. Mfano Aishi Manula angekuwa yupo bora ama angekuwa yupo anacheza katika hana injury, naamini angeweza kuitwa kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari kuna kitu alishakionyesha kwa maana ya klasi yake, lakini form huwa inakuja na kuondoka.
Yes. Angekuwa hana injury.
Tumeona kina Manuel Neuer kuna muda anaweza akawa injury ama asipate time ya kwenda kucheza, lakini issue ni kwamba watu wanaenda kuangalia kwenye eneo la goalkeeper una uwezo gani wa muda mrefu ambao sisi tunauona nao kwa upande wako. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kipo kwa Butwalibu Msheli, no doubt ni moja ya magolikipa ambao tayari anafahamika ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa, na licha kwamba tunaweza tukaangalia hapati game time ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga, lakini kwenye mechi chache ambazo anaaminiwa tunaona kitu ambacho anaenda kukifanya. Na ukija kuangalia magolikipa wengine ambao wameweza kuitwa kwa Kwesi Kawawa, siwezi nikamuelezea sana kwa sababu naangalia tu takwimu ambazo zipo, kwa sababu ligi siiangalii kwa mwendelezo huo ya kule Denmark ambako yupo. Ila ukija kuangalia kwa wengine akina Yona Amos kwa msimu huu angalau kuna kitu ambacho alikionyesha mwanzoni, lakini sasa hivi tunaona Mbisa amekuwa akianza kwenye kikosi cha Tanzania Prisons, ni kama wanabadilishana hivi, ila uwezo wake anao. Na tunakuja kurudi pia kwenye kikosi kizima. Mwalimu anahitaji kuwa makini sana hususani kwa haya machaguzi ambayo ameyafanya. Awe na msimamo wake thabiti kwamba sihitaji kupangiwa, sababu tunaweza tukazungumza yote, lakini yeye ndo mwenye jicho la mwisho na mwenye maamuzi ya mwisho. Anajua ni mchezaji huyu na huyu nimewaita kwa ajili ya kwenda kutimiza kitu gani, na tunaenda kuwania tiketi nzito sana ambayo pengine ni ndoto ya Watanzania wote na taifa kwa ujumla. Tunahitaji kwenda kufuzu hatua ya kombe la dunia, na tunaenda kucheza na Zambia, ambao Zambia ukiangalia kikosi chao kiukweli wamepiga hatua kubwa sana.
Yeah.
Wana wachezaji wengi wako nje, na sio tu kuwa nje ya taifa la Zambia, ila wanacheza kwenye maeneo, kwenye ligi zenye ushindani mkubwa.
Taifa la Zambia wanafanya vizuri.
Kuna mchezaji anacheza Alikuwa anacheza Championship pale nchini Uingereza, tumeona kitu gani ambacho huwa anakifanya. Pia ukija kumwangalia Patson Daka, no doubt amekuwa anaonyesha kiwango bora sana. Kwa hiyo kuna namna tunatakiwa tuwe serious hususan kwenye kikosi chetu ambacho tumeenda kukiamini. Kuna muda tunaweza tukawa ni kama hatujui tushike lipi kwenye upande wa timu yetu ya taifa, kwa sababu mpaka sasa hivi huyu tunayemuona anatuongozea ni kaimu kocha mkuu. Bado hatujapata kocha mkuu ambaye tutampa dira ya moja kwa moja kwamba tunataka upite katika njia hizi na taifa letu tunataka lifikie kwenye malengo haya, ili mwisho wa siku tusianze kumlaumu kwamba Hemedi Suleimani Morocco ameshindwa kutufanikisha kufuzu hatua ya kombe la dunia ni kwa sababu tu alikuwa ni caretaker, hakuwa tumempa sasa kwamba mkataba wa jumla, wewe tunakupa malengo ya moja kwa moja. Unajua ni ngumu sana kuwa una power hiyo ya kufanya maamuzi makubwa, kwa sababu umepewa ni kwa muda na hujui utaondoshwa lini ama hutaondoshwa.
Utaondoshwa. Sawa, kwenye kikosi kuna wachezaji 10 ambao wanacheza nje ya taifa la Tanzania, Shalom Lazaro. Lakini kwa wale ambao wanacheza kwenye taifa la Tanzania, kwa maana wanacheza ligi ya ndani, hamna doubt kwamba kuna wachezaji bora zaidi ambao wameachwa, lakini ukijaribu kutizama mwalimu amebalance. Inatoa picha gani kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Zambia ambao ni wa kutafuta nafasi kucheza michuano mikubwa ya World Cup?
Ukiangalia yes, mwalimu amebalance, lakini unaweza ukaona kwamba sehemu ndogo tu ambayo labda anaweza kawa amefanya makosa inaweza ikamwadhibu. Yaani pasipokuwa na selection moja tu ambayo ni sahihi inaweza ikakuadhibu. Kwa sababu unajua kwenye yani siseme tu katika swala zima la Randi, katika swala zima la kuita wachezaji, ila katika wachezaji atakaoenda kuwatumia selection, ndio maana nikasema selection ndogo tu.
Yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca,
Kwa mfano kuna kipindi tulikuwa tunaadhibiwa timu ya taifa kutokana na selection ya goalkeeper.
Ya goalkeeper.
Naam, tumeona tumekuwa tukiadhibiwa, lakini pia kuna kipindi selection ya viungo imekuwa ikituadhibu. Yaani no doubt kuna kipindi unakuta viungo wengi wanaojaza ni wakabaji, timu haiendi mbele. Sasa kwenye hiki kikosi ambacho mwalimu amekiita, tunategemea hata selection ya uwanjani ataenda kufanya vizuri, kwa sababu unajua selection ya mwisho atakayechagua ndio jeshi kamili itakaloenda kwa face Zambia. Wenzetu Zambia bahati nzuri wana wachezaji ambao ni wapambanaji sana, wengi wanacheza kwenye ligi ya Afrika ya Kusini, wengine ligi ya ndani tunafahamu, na unajua Zambia hata katika maumbo wenzetu ni wazuri na wana experience kubwa, na miongoni mwa timu ambazo kwenye hatua ya makundi za huku awali awali kwenda hata kucheza ile ya AFCON ya Ivory Coast walicheza vizuri, ilikuwa ni Zambia.
Zambia.
Mwalimu wao Muisraeli huyu ni mzuri sana, ana experience sana katika hii michuano, tumemuona katika kombe la AFCON jinsi alivyocheza na timu yake. Kwa hiyo unaona moja kwa moja na mwalimu ambaye ana quality, kwa sababu ameshawahi kupita kwenye vilabu kama Portsmouth ya Uingereza, ameshawahi kupita kwenye klabu ya Chelsea, Chelsea ile ambayo amefika fainali na Manchester United 2007 2008 ilikuwa chini ya kocha huyo. Na ukiangalia kwa sasa wachezaji aliowaita ni wale wale wenye uzoefu. Amemwacha Chama na no doubt huoni hata Wazambia wenyewe wakipiga kelele, kwa sababu tunajua kwamba Chama hajapata game time sana ndani ya klabu ya Simba.
Akipiga kelele, yes.
Kuna majeruhi, kuna masuala ya utovu wa kinidhamu. Yeye moja kwa moja kaona bora nimweke nje. Lakini sisi unaona kuna wachezaji ambao hawajapata game time na wameitwa, na huenda labda ni kutokana na kuwa mara kwa mara anaitwa kucheza timu ya taifa, lakini hiyo haitoshi kusema kwamba eti kila siku kwa sababu unaitwa timu ya taifa basi ndio kila siku huo unaenda kucheza. Tumemwona Marcus Rashford ameachwa. Watu watajiuliza kwa nini Marcus Rashford ameachwa, na kwenye timu yake ya taifa ya Manchester ni kama tena alishaanza ya Manchester ni kama alishaanza kurejesha kiwango.
Marcus Rashford ameachwa kwenye timu yake ya Manchester.
Lakini pia watu watajiuliza kuna wachezaji ambao wengi sana wameachwa kwenye timu zao za taifa, sio kwamba wacheze vizuri, wanacheza vizuri, lakini tu ile performance. Je, una kasi, una form kila siku ambayo ni nzuri, utaenda kuofa kitu kipya? Sasa na sisi tuangalie wachezaji wetu ambao wameitwa, kuna kitu kipya ambacho wanaenda kukiofa, lakini pia tuangalie kwa mfano Mbwana Samatta hajaitwa, selection ambayo itaenda kufanyika uwanjani kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Mbwana Samatta itakuwa ni sahihi, itaendana na kile kitu ambacho anakifanya Mbwana Samatta.
Ambacho ataenda kukiofa.
Ingawa Tanzania kwa sasa watasema yes, Mbwana Samatta tayari umeshafanya mambo makubwa, kwa sababu lawama zilikuwa nyingi juu yake. Sawa, yule mtu atakayeenda kuvaa viatu vyake basi aende kuvaa viatu vizuri, apambane na kweli tusione kivuli cha Mbwana Samatta uwanjani.
Wakati nazungumza kuhusiana na Mbwana Samatta, tumalizie kwa kuangazia eneo la striking force, kwa maana eneo la ushambuliaji ambalo mwalimu Hemed Suleiman Morocco ame select wachezaji baadhi. Kuna majina mapya Maingizo mapya kama Waziri Junior Shentembo ambaye ndio tulikuwa tunamzungumza sana kwamba ni mchezaji ambaye typically striker yupo kwenye ile top 3 ya wafungaji ambao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na ana magoli 12, lakini pia ameitwa Clement Mzize ambaye alikuwa anaingia toka pia na yeye na kuwa kuna mambo mengi sana yanazungumzwa.
Naam, Edwin Balua. Magoli 12.
Ameitwa pia Edwin Balua ambaye pia inawezekana hakuitwa mara nyingi sana, lakini raundi hii ameitwa. Inatoa picha gani kwenye hili eneo la ushambuliaji?
Sasa hapa unajua kuna kitu
Ongezeko la Waziri Junior pamoja na Clement Mzize
pamoja na Edwin Balua, Edwin Charles Balua. Unajua hapa kuna kitu kimoja.
Yes.
Crispian Kachwele alishawahi kuitwa.
Yeah, alikuwa anaitwa mechi mbili mfululizo aliitwa.
Ndio.
Aliitwa lakini hakucheza.
Yeah.
Kuna majeruhi ambayo alikuwa aliyapata. Nakumbuka kwenye wale wachezaji wa AFCON, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao jina lake lilitoka.
Ndio.
Crispian Kachwele ambaye anacheza kule Whitecap ya Marekani, Whitecap FC ya Marekani. Sasa kuna jambo moja. Unajua kuna ile timu mwalimu ambaye aliita ilienda kucheza na Sudan.
Yeah, ndio.
Wachezaji wengi wameachwa. Ikiwemo yule Tararakia, yule mzungu hajamuita. Sasa hapo na wachezaji wengine wengi. Tunafahamu kuna yule Mhispania yule ambaye anachezea na ndio yule kijana ambaye alisema ni mzuri sana anachezea Hispania, na yeye hajamuita. Alafu tena tunafahamu tena kuna kijana yule Mhispania mwingine anaitwa Danilo.
Yeah.
Naye pia hajamuita.
Yeah, Danilo.
Sasa hapa kuna panga pangua nyingi sana. Yes, majina ambayo ameyaita ni wachezaji kweli tunafahamu ni ya watu kazi. Watu kazi, Kevin John tumemuona, amemuita mara kadhaa na urejeo wake kwenye timu ya taifa alifunga takriban magoli mawili na alikuwa bora. Abdul Suleiman Sopu tumeona kiwango chake ni kizuri. Clement Mzize no doubt miongoni mwa wachezaji wazawa ambaye anapambana sana na anajituma sana ni Clement Mzize, lakini bado kitu ambacho kinakosekana kwake ni accuracy.
Ndio. Yeah.
Tumeona kwenye mchezo wa mwisho Yanga ambao amecheza na Tabora, ametengenezewa nafasi clear chance, yani unaita zile pinpoint pass ambazo alikuwa anapiga Stephane Aziz Ki, alienda akazikosa.
Sahihi.
Sasa kwa mfano anatengenezewa nafasi kama hizo kwenye timu ya taifa, anaenda anashindwa kuzitumia. Yani hapo maana yake ndo ametuua kabisa. Kwenye mechi ya Zambia tuliona nafasi zilikuwa chache. Kwanza goli tulilolipata ilikuwa ni kutokana na kazi kwenye michezo ya AFCON, ilikuwa ni kutokana na kazi nzuri ambayo alifanya Himid Mao Mkami kunyang'anya mpira, akampa Mbwana Samatta, Mbwana Samatta ndo akampa nani? Akampa Simon Msuva, Simon Msuva ndo alifunga goli. Baada ya hapo hakuna chance nyingine yoyote iliyotengenezwa tukafunga goli. Na tulikuwa tunaongoza, wakaja wakatusawazisha. Tunarudi tena kucheza na Zambia. Zambia wanatufahamu. Kwa hiyo Zambia kama wanatufahamu, inabidi sisi kwenye eneo la ushambuliaji tuwe na kasi, tuwe na spidi, kwa sababu hata wenyewe safu yao ya ulinzi ina watu ambao ni very strong. Tuna wanabeki wao yule Stoppila Sunzu. Stoppila Sunzu amecheza TP Mazembe. Sasa hivi anacheza China na tumemwona AFCON, bado imara yake ni ule ule. Kwa sababu Zambia tujue kwamba walipoteza mchezo mmoja tu na Morocco. Mchezo mwingine wote alitoa sare. Wametoa sare na Tanzania, wametoa sare na Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo kwangu mimi naona kama hawa walioitwa hawana kasoro yoyote.
Yes, hawana kasoro.
Hawana kasoro yoyote, ni wazuri na no doubt huwezi ukasema kuna mchezaji mwingine yoyote ambaye ni bora ameachwa.
Basi sawa, tunaweka nukta hivyo katika kuiangaza timu ya taifa Tanzania, ambapo jana kaimu kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco aliweka wazi jeshi la wachezaji 34 ambao wanakwenda kujiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Zambia.